Konde saizi naye umemwona amekuwa mdogo dogo, ukiangalia kijuso kimekuwa kidogo dogo.
Eh.
Saizi Konde anacheza michezo ya kitoto kwa anaangalia katuni. Ya we kinampelekesha.
Eh.
Hatari.
Kime
Konde wa kuangalia Kokomelo.
eh.
Hapana, Abi hapana, Abi kiboko.
Konde amesema ameambiwa aache hadi kuvuta moshi.
Kweli hiyo serious hatumii.
Sasa hivi
Kabisa, sio kwa ndo maana nimeoa.
umeoa kweli?
Naheshimu maisha ndoa. Na bloku ya Kajala na bloku ya Konde.
Umeoa?
Nisameheni, asante. Naam, safi kabisa mwanangu.
Ni aje mzee wangu? Shwari kabisa.
Kama kawa.
Na upoaji ni mwingi sana.
Mungu anasaidia.
Tumeingia kwenye mziki.
Tumeingia kwenye mziki. Mziki tulikuwepo ila tulikuwa tujawa rasmi. Sasa tuko rasmi.
Sasa mmerasmishwa. Tunachanganya miguu yote miwili kwenye kuigiza na kwenye kuimba.
Lazima upige kote kote mwanangu.
Ndio. Lakini nimeona hii nyimbo yako mpya na DC Mwijaku, au sio bana?
Sema featuring Harmonize. Malizia na Harmonize. Mbona msahau?
Mlo tunasikia vikohozi tu.
Kwani nani alokoa?
Kwa hiyo kakohoa. Nyimbo nzuri kinamna yake, ndoa, au sio bana?
Okay.
Mule tupe idea kidogo kwanza hapo ya ndoa, au sio bana? Nani ambaye alimwandikia mwenzake mistari? Ni kwamba Mwijaku ama Stan ndo aliandika mistari?
Actually tumetumia akili zetu sana, lakini mtu ambaye ametusaidia sana kuna msanii anaitwa Kidochi. Kidochi MC. Kidochi ndo ambaye ametusaidia sana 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 sana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kiukweli tunamshukuru sana.
Ile aloimba shikilia uno kama unalo tingisha sikumbatia. Hatari sana.
Yule ndo mtu ambaye ametusupport sana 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 sana.
Ndio.
Yeah.
Mlimlipa?
Hayo tumefanya makubaliano ambayo kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Yes.
Ndio. Lakini goma limepokelewa, lakini nimepita na comment za baadhi ya watu ambao wamecomment pale mlipopost tu. Uliziona, unadhani umeziona zile comment au sio bana? Watu wanasema uvivu tu wa kulima, wengine wakisema hivyo. Umeziona zile comment, yani kwamba wanabeza kwamba nyinyi kuingia kwenye masuala mazima ya kuimba.
Kila mtu iwe uvivu wa kulima nazikutaga kwenye peji tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya watu ambao sidhani kama yanaweza kukatisha tamaa kwenye hii safari yetu ya muziki.
Ndio.
Yeah.
Na Konde mlimpataje? Kwa sababu pale tumesikia kikohozi tu.
Konde. Sasa unajua the way ambavyo mimi niko na Konde.
Ndio.
Kwa hiyo wala alikuwa swala gumu hivyo. Japo kwa sababu ya ratiba zake, kwa sababu muda mwingine ana show nje huku, mambo mengi, makazi mengi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kumpata aeke verse kabisa. Kwa hiyo akamwambia bwana, kwa sababu uko busy, hebu koa hapo mwanzo.
Ndio. Ndio.
Basi.
Lakini watu wanasema mistari ni midogo sana, nyimbo ina dakika 2. Watu watajia hata nyimbo kidogo hata iwe na dakika 3 hivi.
Hizo taarabu saa hizi tu dakika zimepungua, itakuwa hii. Kwa hiyo sio kwamba lazima uwaekee madakika mengi, kidogo kitu kifupi kitamu basi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Lakini mbali na hapo bwana Stanley, watu wanakusema sana. Kuna tukio ambalo mlilifanya mwaka jana mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka, au sio bana, lile la Konde Boy la kumuombea msamaha kwa Kajala, au sio bana, mkapigana na kina Juma Lokole, vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile mlikuwa kama mchezo tu mlikuwa mmeupanga. Ni kweli ulikuwa ni mchezo?
Wanajuaga watu, mimi sinaga matukio ya kiki wala sinaga, sio mpenzi wa hizo vitu. Kwa hiyo hayo yalishatokea na wala sipendi sana kuyazungumzia.
Ndio. Ndio.
Yalishatokea, yameshapita, life lingine inatakiwa liendelee, kila kitu kiko sawa.
Lakini Juma vipi, unaongea naye?
Mimi sijaongea naye muda mrefu wala sijawahi kumpigia simu, hajawahi kunipigia simu kabisa.
Tangia lile tukio lilivyotokea. Kwa nini hujampigia?
Sikuona haja hiyo ya kumpigia.
Ndio. Lakini watu wanawabeza sana wewe na Mwijaku, au sio bana? Wanasema mmezidi sana uchawa kwa Konde Boy. Kila kukicha Konde Boy, Konde Boy hivi na hivi. Alafu and then kama mnang'ata na kupuliza hivi. Watu ilianza upepo wa Kajala Kajala, lakini baadaye ukaja ukakata ukaingia kwa Abigail Chams. Ni kweli mnang'ata na kupuliza kwa Konde?
Hakuna mtu ambaye anang'ata na kupuliza.
Ndio.
Kikubwa ambacho tunakiangalia, kama we ni mshikaji wangu, nikiona we uko sehemu fulani na mimi inabidi niende huko huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa haina namna. Kwa hiyo
Ndio. Lakini uliposti, kuna siku uliposti and then Kajala akaja kucomment pale chini. Akakwambia yani akakomentia comment fulani hivi, yani kwamba apende kile kitu, au sio? Lakini Mwijaku kuna siku alisema kwamba wewe na Kajala mna ugomvi. Ni kweli mna ugomvi?
Unajua mimi na Kajala ni watu ambao kugombana huwa hakuishigi. Na tunachezeaga sana bloku, kuchezeana bloku ni kitu cha kawaida sana.
Ndio.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku anajuaga mimi nampenda, namkubali. Actually najua hata yeye ananipenda, ananikubali.
Ndio.
Changamoto zinatokea kubwa, zinatokeaga tu hapa kati, na bahati mbaya yeye huaga kuna nyakati anashindwa kuzuia hasira zake. Kwa hiyo ndio unakuta mara kanibloku, mara kafanya hivi, mara kaninunia. Kununiana tushanuniana sana, tushablokiana sana. End of the day yule ni mwanangu na haiwezi kutokea urafiki huu kufa.
Alikupigia simu baada ya pale?
Hapana.
Mpaka sasa hivi amekulima tena block au ni aje?
Sijaangalia maana sioni DP sasa sijajua katoa au tayari nishaingia kifungoni.
Kwa hiyo kakupiga block.
Sijajua bado. Na akinipiga natumia namba ngeni nampigia. Kwake anapajua naenda kuomba msamaha.
Unaenda kuomba msamaha.
Mwanangu yule.
Lakini vipi simu kwa mnamchagizia chagizia kwa Konde?
Mimi sitaki kuyazungumzia hayo sana. Siku ukiongea na Konde utamuuliza.
Haya basi na hapo Konde ana penzi jipya na Abigail Chams, au sio bana? Tia neno lako kwenye hili penzi dhidi ya Abigail Chams, kitoto cha 2000.
Yeye kama ana furaha, furaha yake ndio furaha yetu sote wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kama furaha anaipata basi life inatakiwa liendelee.
Ndio.
Basi nice couple. Pendeza kitoto fulani hivi kidogo dogo. Konde sasa naye umemuona amekuwa mdogo dogo, ukiangalia kijuso kimekuwa kidogo dogo. Sasa Konde anacheza michezo ya kitoto kwa anaangalia katuni, Konde kuangalia Cocomelon. Konde wa kuangalia Cocomelon. Hapana, Abi hapana, Abi kiboko.
Kwa kitoto cha 2000 kimempatia.
Yawe kinampelekesha. Hatari.
Konde amesema ameambiwa aache hadi kuvuta moshi.
Kweli hiyo serious hatumii.
Sasa hivi
Kabisa, sio kwamba nasikia na sio kwamba kaongea hivi mimi ambaye kuna wakati nakaa naye, kwa sababu juzi kati hapa kuna issue tulikuwa tunafanya, tulikuwepo kama siku, nilikuwa naye kama siku 5 hivi mfululizo. Zote sijamuona.
Ndio. Ndio.
But he's a good boy sasa hivi.
Kakata pombe je?
Hiyo nilimuona bwana. Uongo dhambi. Hapa hamna. Ya, Kamnyweso.
Ndio.
Kamnyweso yupo. Yupo ila anajitahidi kuacha.
Lakini anapewa masharti mengi sana na kitoto cha 2000 kama kinampelekesha fulani.
Mambo ya Konde kwanza nataka umtafute zungumzeni naye, nisije nikalopoka vitu hapa.
Twende, tupe.
Nikashangaa na block ya Kajala na block ya Konde. Nisameheni, asanteni.
Stani,
Inatosha.
njoo tumalize shehe wangu.
Inatosha.
Mbona anaondoka mapema sana?
Jamani, nimesema mambo ya Konde naomba mumtafute mwenyewe. Nisije nikala block huku na huko nangu wote wakawa wanani block kamdomo.
Kwa nini? Sasa hawezi akakupiga block mpaka akakusaidia kuimba na nyimbo kabisa.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Naomba mambo ya Konde pia mumtafute yeye mwenyewe azungumze.
Ndio.
Wakati mwingine mimi nitalizungumzia hili. Tena saizi kuna sehemu nawahi na unajua nilikwambia before.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu nawahi. Next time tutazungumza vizuri.
Basi tumalizie na mstari wetu wa ngoma mpya ya ndoa. Tumalizie na mstari wa ngoma yetu mpya ya ndoa.
Sasa watu waingie YouTube wakatizame huko.
Wape kionjo sasa.
Ile na ndo maana nimeoa.
Umeoa kweli?
Naheshimu maisha ya ndoa.
Umeoa?
Mimi nimeoa.
Oh, mwaka ngapi?
Bwana nitaoa bwana. Wewe unanisakama Jamani, tunashukuru.